Mpango huu mkubwa wa chanjo umepewa jina la V-Day. Unawahusu watu wenye umri zaidi ya miaka 80, wafanyakazi wa majumbani na wafanyakazi wa sekta ya afya walio katika hatari ya kuambukizwa korona, ambao wamepangwa kuchanjwa kuanzia leo asubuhi. Baada ya chanjo ya mwanzo, watu hao watatakiwa kupata chanjo ya pili ndani ya siku 21. Wiki iliyopita, Uingereza ilikuwa nchi ya kwanza kuidhinisha chanjo iitwayo Pfizer BioNTech, hivyo kuamsha matumaini ya suluhisho dhidi ya janga la COVID-19 ambalo limewaua zaidi ya watu milioni 1.5 milioni. Uingereza ni moja ya mataifa duniani yaliyoathiriwa zaidi na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, ikiwa na vifo zaidi ya 61,000 na watu zaidi ya milioni 1.6 waliougua. Waziri Mkuu Boris Johnson, ambaye mapema mwaka huu alilazwa katika eneo la wagonjwa mahututi, ameitaja chanjo hii kuwa hatua kubwa katika vita dhidi ya virusi vya korona. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock, ambaye amejitolea kuchanjwa mbashara kwenye matangazo ya runinga ili kuondoa hofu ya umma, amesema kuanza kwa chanjo hiyo ni wakati muhimu kwa ajili ya kuwalinda walio hatarini. Ithibati ya kutolewa kwa chanjo hiyo ilitolewa Jumatano iliyopita na kulazimisha kufanyika matayarisho ya haraka kuandaa vituo vya kutolea chanjo kote Uingereza. Uingereza imeagiza dozi milioni 40 za chanjo ambazo zinatosha kuwachanja watu milioni 20, huku awamu ya kwanza ikiwa na watu 800,000. Florian Kaijage, Azam News.